Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka, na kama ilivyo katika liturujia ya kipindi hiki tunasoma masomo ya mwaka ule wa kwanza, na somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 28 hadi ule wa 30. Tunapoyasoma masomo yetu ya leo, ningekuomba tutafakari neno hili ambalo limebeba dhima ya masomo yetu ya leo, yaani somo hili la kwanza na injili yetu ya leo. Na tafakari yetu ya leo ni kuombe tutafakari wote na tusafiri katika tafakari hii kwa maneno haya, yaani utulivu wa kweli tuupata ndani na katika Kristo Yesu. Wapendwa wana wa Mungu, kuzaliwa si lazima, ila kufa kama umeshazaliwa ni lazima. Ikiwa tupo hai na tunaishi, hatuwezi kudumu katika hali hiyo siku zote bila kuwa na mahangaiko. Binadamu huyapata mahangaiko yatokanayo na magonjwa, njaa, hali ya hewa na hata hali mbaya ya siasa. Hali mbaya ya siasa huwa pia chanzo cha mahangaiko na kuwafanya watu kuwa wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Vifo vya watoto, akina mama na watu wasio na hatia yoyote. Kama alivyosema wakati fulani baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo makuu matatu, yaani ardhi, watu na siasa safi. Ndugu yangu, tunapoyaona mahangaiko pia kwa wana wa Israeli katika safari ya ukombozi kutoka nchini Misri, hivyo Musa anapopewa jukumu la kuliongoza taifa hili kutoka utumwani Misri, anataka kupata uhakika wa kile alichoambiwa na Mungu. Naye Mungu anamwambia Musa, wakikuuliza mimi ni nani, waambie mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kutoka ile sura ya 3 mstari ule wa 14. Huyu ndiye Mungu hai tunayemwamini na kumwabudu. Kadiri ya Injili ya leo, yani mwinjili Mathayo ile sura 11 mstari ule wa 28 hadi 30, kwa yeyote yule mbatizo na mwenye kumwamini Kristo atapata kitulizo cha kweli ndani na katika Kristo. Ni kupitia Kristo wote twaweza kuiona nuru na kuishi katika nuru ya kweli. Maandiko yanatuambia hakuna jina lingine hapa duniani twaweza kuokolewa nalo nje ya jina hili Yesu Kristo. Matendo ya Mitume ile sura 4 mstari ule wa 12. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kadri tunavyosoma Mwinjili Yohane ile sura ya 14 mstari wa 6. Na Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwinjili Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28. Kiboko cha mahangaiko yetu kama watu waaminio na wafuasi wa Kristo ni Yesu mwenyewe. Mizigo yetu na taabu zetu zote ni Kristo mwenyewe anayeweza kutubebea tukiwa naye. Naye Yesu anatuambia, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Injili Mathayo ile sura 11 mstari wa 28. Hakuna pumziko la kweli nje ya Kristo. Mwongozo wa kweli katika mahangaiko yetu ni Kristo mwenyewe. Mwongozo wake ni upendo, na hii ndiyo nira yake. Yesu anatuambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Injili Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 29. Ndugu yangu, kwa nini hupendi kupenda? Kwa nini humpendi huyo uliyemweka au uliyeweka mipaka naye? Je, Yesu angefanya leo hayo unayoyafanya? Ndugu yangu, ukipenda katika kweli yote, yote huwa mepesi. Kipimo cha kupenda kina mizania sawa na kipimo cha kusamehe, yaani kupenda na kusamehe bila kipimo. Usipokuwa mwepesi wa kusamehe, bado hujaijua kweli ya Mungu. Na ndivyo hivyo hivyo kwa kutokupenda. Katika hili Yesu anasema hivi, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili Mathayo ile sura 11 mstari wa 30. Ndugu yangu, ni mzigo upi ulio nao mzito ambao Yesu atashindwa kuubeba? Tumsifu Yesu Kristo. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Injili Mathayo ile sura 11 mstari wa 29. Tuombe. E Yesu, nijalie imani ya kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema, lakini usiache kushare habari hii na wengine. Ya pili, like, subscribe na comment. Na la mwisho, tuendelee kuumega mkate pamoja hadi kieleweke. Asante, nikutakie siku njema.